Huu ni mnada wa samaki maarufu kama Gadala unaonadiwa katika mialo mbalimbali kuzunguka Ziwa Victoria, na huyo anayenadiwa bei yake ni samaki aina ya Sangara anayekadiriwa kuwa na uzito wa kilo 6. Samaki huyo ameuzwa kwa shilingi 120,000.
Nauli 16,000. 117,000. 119,000. 19,000. 19,000.
Huenda ukajiuliza kwa nini samaki huyo auzwe kwa bei ghali kiasi hicho. Jawabu lako ni kama anavyoeleza mvuvi John Chacha anayefanya shughuli zake katika mwalo huu wa Butuja.
Kama unavyoona hali halisi kwa sasa hivi, kuna hali ngumu sana katika kazi ya samaki. Upatikanaji umekuwa ni mgumu kulingana na mabadiliko ya ziwani. Kama unavyoweza kushuhudia hapa samaki kwamba unashangaa kwamba samaki ni mdogo lakini bei inakuwa ni kubwa. Changamoto ni kwamba upatikanaji ni hakuna na wahitaji ni wengi. Kwa hiyo samaki hapo Butuja inauzwa kwa mnada ama gadala. Huyu hapo kwa kama kipindi cha samaki za kuwa nyingi haiwezi kuzidi shilingi 60,000, 65. Lakini sasa hivi kwa sababu samaki hakuna na wahitaji ni wengi, lazima bei iwe juu.
Kwa makadirio samaki anaweza kuwa na uzito gani?
Huyo ni kilogramu 6. Unaona, lakini kilichopo ndani ni bondo. Na lile bondo ndio inakuwa inasababisha samaki anakuwa na mnada wa juu sana, tofauti na samaki wengine mfano sato.
Uhaba wa samaki ndani ya Ziwa Victoria ambao umesababishwa na sababu mbalimbali ikiwemo uvuvi haramu na mabadiliko ya tabia nchi, sio tu umeongeza bei ya kitoweo hicho, athari zake zimewagusa wajasiriamali waliojiajiri katika mnyororo wa thamani wa sekta hiyo, akiwemo Agnes William na Milka Phineas.
Miaka ya nyuma ilikuwa vizuri kwa sababu ununuzi wa samaki ulikuwa unanunua pisi ya samaki shilingi 3,000, 4,000. Alafu samaki walikuwa wengi. Lakini hii miaka hii samaki imepanda. Pisi unanunua 7,000, 8,000 mpaka 10,000. Yaani unajikuta kwamba unanunua samaki 7,000 unaenda unauza 10,000, unaenda unauza 7,000, unakata 3,000. Hii 3,000 unategemea utoe kwenye bondo. Saa nyingine bondo alitoe hela.
Wengine tunategemea wanaoenda, kama wanaenda visiwani wanamaliza siku 5 wanarudi. Ukiweka hela unaweza kukupa hata kidogo. Au saa nyingine ukakosa kurudi nyumbani. Hata unaweza kafika hapa saa 4 ukatoka saa 12 saa 1. Mungu akusaidia ukapata 5,000 ukaenda nyumbani ukala.
Maneno Malima ni katibu wa kamati ya usimamizi wa maeneo ya fukwe BMU, anaeleza sababu zinazochangia uhaba wa samaki wakiwemo sangara ndani ya ziwa hilo.
Tukienda asubuhi tunarudi jioni, tuende na hizo pisi 300 mpaka 250, lakini tunakuja na huo wastani wa kilo 100 mpaka 150 mpaka kilo 200. Lakini kwa sasa hivi uweze kwenda kuvua kwa siku kutoka asubuhi urudi jioni uje na kilo 100, haiwezekani. Ukijitahidi sana, ukisikia leo mtu amenasa, labda huyo sasa amekuja na kilo 50, kilo 40. Sasa anapokuja na uzito huo wa kilo 40, wanaulizana ulikuwa maji gani? Kwa maana kwamba hizo sasa kipato kimekuwa ni kikubwa sana kutokana na mabadiliko yaliyopo. Ni kwamba sangara amepungua. Sababu ya kwanza kupungua kwanza ni ongezeko la wavuvi, mahitaji yamekuwa ni makubwa kuliko. Lakini pia sababu nyingine, uharibifu pia umekuwa ni mwingi. Wavuvi haramu pia wameongezeka kiasi kwamba wanavuruga mpaka mazalia nini? Mazalia ya samaki. Hizi sola pia zinavuruga kwa sababu wao specialist ni kwa ajili ya kuvua dagaa, lakini ule mwanga unasababisha mpaka wanavua na nini? Wanavua na sangara. Kwa hiyo mimi sasa kama kiongozi wa mazingira yanayojua jinsi yalivyo, serikali wakati wa kuja kutafuta ni nini kifanyike ambacho inaweza kikanusuru sangara waendelee kuwepo, watembelee mialo, wawaoji wahusika, wazungumze nao, wawape uzoefu. Wavuvi wanaweza wakakupa picha halisi ya samaki ilivyo kuliko mtafiti, kwa sababu we mtafiti unatafuti maji, labda unaweza ukatafuti maji marefu yakakupa uwiano mwingine. Hizo unaweza ukatafuta utafiti maji mafupi yakakupa taarifa nyingine. Ukatafiti leo Ukamaliza siku 120 mpaka siku 180 bila kuja kutafiti. Lakini mvuvi anaenda siku hadi siku, anaenda kila siku. Kwa hiyo huyo anaweza akawa anakuwa na picha halisi. Kwa mfano kama mimi nakueleza uhalisia kwamba kwa sasa hivi samaki ni chache kutokana na malighafi tunayotumia. Samaki wa kwanza kabisa ambaye hapatikani kwa wingi, ambaye hapatikani kabisa, amekuwa nadra hata kwenye macho yangu, kuna samaki mmoja anaitwa kuyu. Mimi nimezaliwa kando kando ya maji. Nilikuwa nikiona wazee wetu wakienda kuvua wanakuja na hiyo samaki aina ya kuyu. Lakini ndani ya hiki kipindi ambacho nimekaa hapa, kuyu sijawahi kumuona. Kwa hiyo kuyu amepotea. Kuna aina ya samaki mmoja alikuwa anaitwa ngobegobe. Yule samaki ni jamii ya furu, furu kubwa ambaye sasa alikuwa ni wastani, analingana hata na hivi vidole vitatu, naye simuone, amepotea. Kuna ongwe. Ongwe bado wapo, lakini ongwe walikuwa ni wengi sana ndani ya Ziwa Victoria, lakini wao bado wapo, lakini bado wanapatikana sasa hivi wanapatikana maji marefu. Hilo ukiwapata ongwe, na wao wana kipindi maalum cha kupatikana. Ukiwataji ongwe sasa mpaka uende maji ya Bukoba, mpaka maji ya Uganda, unaweza ukawavuna hao ongwe. Kwa ongwe nao wamepungua. Kuna ningu. Ningu pia ni nadra sana. Ningu walikuwa wametapakaa ziwa zima, lakini sasa ningu wamebaki maeneo maalum, hasa kwenye maeneo ya tope ndipo unaweza ukawapata ningu. Kuna samaki walikuwa wanaitwa soga. Nao soga wamebaki ni wachache sana. Sasa soga ukiwahitaji mpaka uende maji ya Magu. Ukienda ukanda wa Magu unaweza ukakutana na soga, au ukienda maji ya Bulima ya kuelekea Kusengerema huku Chorwe kule ndio unaweza ukakutana nao soga. Lakini hao soga mimi nimekuwa nimekuta soga walikuwa wametapakaa mazingira yote ya ziwa. Hao wamepotea. Sato wamepungua pia, ni tofauti na sato waliokuwepo zamani. Hawa nao wamekuwa ni wachache. Furu asilia walishapotea, wamebaki furu wao kupandikiza, na mpaka na majina wameshabadilishiwa. Serikali inajitahidi kutafuta mwarobaini, lakini bado tatizo linakuja pale pale. Mwarobaini wanautafutia juu, mwarobaini waje utafutie chini, watafanikiwa. Kwa maana waharibifu ni hawa hawa, wavuvi hawa hawa ndio waharibifu hawa hao. Kwa mfano, kwani wanaovua wavuvi haramu ni akina nani? Si ndio wavuvi hawa hao? Na waliosababisha zao la samaki limepungua, si ndio hao hao? Kwa hiyo hao ndio natakiwa sasa mikakati waziweke wao. Kwa mfano nimekwambia uvuvi umeibuka wa aina nyingi. Umekuwa uvuvi wa aina tofauti tofauti. Kuna watu sasa wanatega na makokoro haya kimya kimya, wanaita kimya kimya. Hawategi bila taa. Lakini wanavua sangara, lakini lengo lao ni kwenda kuvua furu. Je, furu ndio zinavuliwa? Ya mtu anatengeneza kokoro linategwa kimya kimya, giza. Lengo na kwamba tunaenda kutega furu, lakini hawategi furu, wanatega sangara. Aya, huyu anasema naenda kutega dagaa. Anakuwa na taa 12. Hategi dagaa tu, anatega na sangara. Unaona? Kwa hiyo uvuvi umekuwa ni mwingi ambao imekuwa pia ni chanzo cha uharibifu wa zao la sangara. Mimi nashauri wenye idara ya uvuvi wao kama wao ndio wanaoharibu uvuvi, kwa sababu maarifa yamekuwa mengi, yameongezeka namna ya kupata nini? Kipato. Lakini watu wakibaki kwenye utaratibu wa kuvua dagaa wavue dagaa, wenye kuvua sangara wavue sangara, yawezekana naweza tukapata. Tunavuaje? Hawa wenye sangara, hawa wenye dagaa wavue dagaa.
Changamoto ya uharibifu wa mazingira kuzunguka Ziwa Victoria, uvuvi haramu na mabadiliko ya tabia nchi inailazimu jumuiya ya tawala za mitaa kanda ya Ziwa Victoria LIVLAC nchini kukutana na kuweka mikakati ya kunusuru uhai wa ziwa hilo, kama anavyoeleza mwenyekiti wa LIVLAC nchini William Gumbo.
Kweli kwamba hali ya ulinzi wa Ziwa Victoria si nzuri, si nzuri. Samaki wamepungua sana. Nikitolea mfano wa eneo ambalo natokea mimi la Manispaa ya Musoma, ambapo tulikuwa na viwanda takriban 6 vya samaki. Viwanda vile vyote sasa vimefungwa kutokana na upungufu wa samaki ambao umeletwa kwanza moja na uvuvi usiozingatia kanuni, taratibu na sheria, kwa maana ya uvuvi haramu kama ambavyo tumezoea kusema, lakini pia uongezeka kwa shughuli za kibinadamu kuelekea kwenye kingo za Ziwa Victoria ambazo zimesababishwa ukataji wa misitu, lakini uingiaji wa taka ambazo zingine zina sumu kwa maana ya, na zingine haziozi kwa haraka kama vile mifuko ya plastiki, chupa za plastiki zikiingia mle haziozi, kinachokwenda kufanyika mle zinaenda kuchakatwa na kukatakatwa. Kwa hiyo moja kati ya maazimio ambayo tumeyaweka ni kwamba sasa kila halmashauri katika eneo husika iende kupitia vyombo vya ulinzi wa ziwa ambavyo vinajulikana kama BMUs, Beach Management Units, ziende zikaimarishwe kuhakikisha kwamba ziwa letu linakwenda kulindwa, watu wanazingatia kanuni, taratibu na sheria. Hilo ni moja. Lakini pili, tunaenda kuhimiza uvuvi mbadala wa upatikanaji wa samaki ambao unahusisha ufugaji wa samaki katika vizimba. Tunaamini kama alivyokushaanzisha mfumo huu mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mwananchi ama Mtanzania aliyeko ziwa ya pembeni mwa ziwa akipata njia mbadala kwa ajili ya utunzaji, ufugaji wa samaki, atakuwa na uhakika wa kupata kitoweo, lakini pia na kipato kwa ajili ya shughuli zingine. Na hivyo zao lingine la samaki maarufu kama sangara, ambao ndo hasa wanaopelekwa viwandani na hatimaye kuchakatwa na kusafirishwa nje ya nchi, watachangia katika maeneo mengine ikiwepo na katika pato la
Kutoka mkoani Mwanza, naitwa Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.